Kwa miaka mingi Wakenya wamekuwa wakisafiri kutoka mijini kuelekea mashambani kusherehekea Krismasi, lakini hali imekuwa tofauti mjini Eldoret mwaka huu. Watu wengi wanasema kwamba wameamua kutosafiri kwa kukosa pesa na badala yake wamejivinjari katika maeneo ya burudani na familia zao, wakidai uchumi haungewaruhusu kusafiri, kama anavyotueleza mwanahabari wetu wa Eldoret John Wanyama.
Maeneo ya burudani yalishuhudia umati mkubwa wa watu waliofika kujivinjari na kusherehekea Krismasi ambayo wengi wanasema ni Krismasi ambayo ni tofauti kabisa ikilinganishwa na zingine zilizopita.
Hakuna circulation ya pesa, na tumeonelea ya kwamba kwa ile fedha kidogo tuko naye tuzunguke katika kaunti yetu ya Uasin Gishu.
Kila kitu zimepanda, fuel imepanda, kila kitu unapata imepanda. Sasa nikasema wacha tukuja na familia yangu tujivinjari within town ili waweze kufurahi pia nao.
Hii Krismasi ya mwaka huu kidogo uchumi iko juu. Tumeamua kutulia tu kwa town na kuja kama hapa Ruba Mall kuangalia angalia kidogo na kufurahisha watoto.
Yenyewe iko different but tunashukuru Mungu tuko uhai. Na tunakuja juu tuko na kiasi.
Wazazi wengi waliamua kuwapeleka watoto wao kucheza katika maeneo mbalimbali na haswa maeneo yaliyo na michezo ya aina mbalimbali. Wazazi wanakiri kuwa Krismasi imesalia kuwa ya watoto.
Generally, kids love being together, celebrating with each other. So it's fun. For the kid, it's very fun.
Tangu nimewaleta hapa watoto wajienjoy hapa nyuma Kids Corner, kisha baadaye tutoke hapa tuende Poa Place waone wanyama waogelee kidogo, kisha turejee nyumbani.
Wacha wajienjoy in once in a year.
We also chose to establish Kids Festival to share the passion of Christmas, where we share with parents and the children of Eldoret.
Expenses za Christmas ni nyingi, na siku chache kuanzia leo shule zitakuwa zinafunguliwa.
Kwingineko, watoto 300 wa kurandaranda mjini Eldoret waliandaliwa minofu ili kusherekea siku hiyo muhimu.
Watoto hawa itakuwa namna gani? Kwa sababu wamekuwa wengi, wamekuwa tangu jadi, watoto hawa wamekuwako, wamekuwa wazee na hatujui wako wapi, wanafanya nini. Saa ingine wanafanya uhalifu. Wafikiri, waone, wafuatilie moja kwa moja, ajue wako wapi.
Na lengo na madhumuni ni kujali watoto ambao kwamba hawajabahatikiwa, ili watakapoingiliwa na hii sherehe ya Krismasi na ya mwaka mpya wajihisi na wao wamejaliwa.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.